Leo nimekuja hapa, nitajua siku mnapatana hapa mara ngapi kwa wiki na nitakuja.
Asante.
Nikileta Biblia ingine utapata hii maelezo si kama yenye kwa hapa.
Aha.
Waelewa? Si zote Biblia kwanza zina haya maelezo.
Kwa hiyo kwa aliyefasiri kwamba sinagogi ni msikiti alikosea.
Mimi nimekwambia hivi.
Alikosea, hakukosea?
Wayahudi, acha nikuelezee, alikosa kwa sababu si Biblia hii ni maelezo ya mtu kibinafsi.
Alikosea, hakukosea? Kwa hiyo Biblia iko na makosa. Kwani ni nini? Kwani Biblia ni wapi na wapi?
Biblia iko na vitabu 66.
Asante. Asante. Kwa hiyo asante, asante, asante.
Nionyeshe hii ni kitabu gani tunasoma?
Kwa hiyo Biblia iko na maneno ya mtu binafsi.
No, hii tumeitoa.
Nisikilize.
Wacha kuuliza hiyo. Mimi nakuuliza hivi.
Biblia, subiri kwanza.
Mimi nakuuliza hivi.
Subiri kwanza. Biblia iko na maneno ya mtu binafsi.
Kama mimi kama Pastor Agape, sikiza, sinijibu.
Iko na maneno ya mtu binafsi.
Ama unipi nafasi nijibu?
Nakupa.
Wewe unataka nijibu venye unataka.
Nataka kujua iko na maneno ya mtu binafsi.
Si unipe nafasi basi. Ni hivi, ona mimi nikisoma hii Biblia. Kwa Kikristo tunaamini kuna kitu inaitwa revelation. Umeongelea kitu moja ukasema Wakristo makanisa ni nyingi. Na ndio maana watu waelewi kwa nini Wakristo makanisa ni nyingi. Kwa sababu ya hii, kwa Kikristo kuna uhuru wa kuabudu. Now, huyu jamaa amesema hii ni maelezo ya maneno. Kwa hivyo ni kueleza kulingana na vile yeye anaelewa.
Asante.
Sawa. This is not a verse or a chapter in the Bible.
Kwa hiyo unaikataa.
Mimi kwa hii maelezo sikubaliani naye.
Unaikataa. Kwa hiyo kuna maneno ndani ya Biblia unakataa.
Si ndani ya Biblia, ndani ya Biblia yako.
Asante. Kwa hiyo Biblia imekuwa ya Waislamu sasa, si yako.
Hii yako. Sina ndani ya hii nimepata nayo.
Kwa hiyo umekataa Biblia.
So, huwezi niambia. Now, huyu jamaa amesema hii ni maelezo ya maneno. Kwa hivyo ni kueleza kulingana na vile yeye anaelewa.
Asante.
Sawa. This is not a verse or a chapter in the Bible.
Kwa hiyo unaikataa.
Mimi kwa hii maelezo sikubaliani naye.
Unaikataa. Kwa hiyo kuna maneno ndani ya Biblia unakataa.
Si ndani ya Biblia yako, Biblia ndani ya Biblia yako, Biblia ndani ya Biblia yako. Alafu acha nikwambie, unaona hii?
Kwa hiyo umeikataa.
Let me show you.
Imekosea.
Let me show you. Acha nikuelezee. Unaona huyu aliandika hii.
Aha.
This Biblia iliandikwa na wale ambao walielekezwa na Roho Mtakatifu kuandika vitabu.
Aha. Aha.
Sawa.
Kwa hiyo
Hii ni tafakari ya mtu kibinafsi.
Aha.
Ndio maana inaitwa, sikiza, kulingana na mimi alikosea.
Alikosea. Alifanyaje? Asante.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Nafikiri japo kidogo tuna matatizo ya vyombo, lakini tumeamua tuingie sasa dawa mtaani, manake pia hatuwezi sema kwamba vyombo vinasumbua na sisi pia tukuwe tumezubaa. Na kitu ningependa kukueleza ni kwamba vyombo vyetu hivi tumekaa navyo more than 6 years. Isipokuwa hizi speaker mbili ambazo kwamba mnaziona hizi speaker zina kama miaka miwili, lakini amplifier more than 6 years, receiver more than 6 years.
I need lazima niko na data. Utatoa hii line, sasa itatoa nini?
Kwa hiyo inapokuwa inatusumbua, nafikiri mtapata kutuelewa inshallah.
Ile iko na data. Mdomo.
Hapa tuna matatizo na Waislamu hatutaki kudanganyana.
Haya, umedunga, dunga hapo.
Tulikuwa tunafanya muhadhara, mnavyoona maswali yalikuwa mengi pale kwa kitu, watu walikuwa wengi, lakini tukapata matatizo ya vyombo.
Oh, unatoa hii.
Tunaomba wale ambao kwamba wanatufuatilia katika chaneli yetu, wapenzi wa Abass Online TV, tunataka kuendelea kufanya dawa hii. Juzi tukio la Kisamu imetusumbua sana na tunaona leo imezidi. Siku ile ilikuwa inasumbua kidogo kidogo, lakini leo imezidi kama inakataa kazi. Lakini pia miaka 6 ni mengi, hata ukiangalia mashine yenyewe kidogo nafikiri mwalimu, hebu leta hii mashini kidogo hapa. Ukiangalia hiyo mashini wallahi iko katika condition ambayo kwamba ni mbaya kabisa. Hebu kidogo, hebu nishikie hivi. Hii ndiyo mashine ambayo kwamba tunatumia. Ukiangalia hata ina baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinakosekana, buttons fulani fulani ni tundu tu peke yake. Ukiangalia kama hapa hizi buttons zingine zinakosekana na nini, huku imevunjika. Ukiangalia on the side hapa, ukiangalia kule upande wa pili imeng'oka kabisa, na huku pia imeng'oka kabisa. Ni kitu ambacho kwamba tumetumia kwa more than 6 years na sasa tunahitaji ingine mpya.
Sasa hiyo version na kwanza una open Bible kwa hii.
Hii mwenyewe amepata thawabu ya kutosha. Kwa hiyo tunakuomba wewe kwamba unatufuatilia pia upate thawabu hiyo.
Na pia tunaangalia, ukiangalia kama vile spika sasa. Spika, hebu angalia ile kitu ambayo kwamba tunatumia, kitu imevunjika kabisa hapo, na hapa naye pia vile vile ukiangalia imevunjika. Hii ni ya kushikilia tu kwa muda, lakini si muda mrefu. Hii ni siku chache tu, tutakuwa pia vile vile inaweza hata wachana any time, kwa sababu ilipiga chini ikiwa bado mpya na miaka miwili, lakini ilipiga chini, bi maana kwamba insha Allah tunahitaji pia nyingine mpya. Kwa hiyo wale ambao kwamba mnatufuatilia, mihadhara tunapenda, lakini sasa kwa hali kama hii inakuwa ni nzito, inabidi kwamba mtuandae ili kwamba tufanye kazi hii ya Allah. Msipotuandaa na vile vile pia mambo yanakuwa mazito. Tuangalie tu mfano juzi hapa nchini Kenya kulikuwa kuna mchezo inaitwa CHAN, na nafikiri wakati huo alitoka William Samoei Ruto akaahidi wachezaji kila moja kitita cha pesa. Walicheza na bidii. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameandaliwa kimazingira na kiakili. Na sisi pia lazima pia vile vile ili tufanye kazi hii tunahitaji kuandaliwa. Hali kama hii ni hali nzito ndugu zangu. Kwa hiyo mimi naongea na wale wapenzi wa dawa. Unajua kuna vidume pale. Kuna yule ambaye kwamba atapata meseji hii. Wewe ambaye utapata meseji hii ndugu yangu, kama una sadaka yako unataka kutolea mzazi, unataka kutolea we mwenyewe binafsi, unataka wakati ambapo tunafanya dawa upate thawabu zako watu wakisilimu, basi tuma mchango wako katika namba ambayo kwamba nitaweka hapo juu +254 724871565 ili tupate mtambo mpya.
Utaifanya kweli?
Tunahitaji mtambo mpya kabisa na spika mmoja. Kiwango cha pesa kwa hiyo mashini ni 38,000 channel 12, na vile vile kwa spika ni 24,000.
Kwani kuna
Hiyo ni shilingi 64,000, 64,000 tutakuwa tumepata hiyo.
kimekataa kabisa.
Na vile vile tunahitaji receiver nzuri 17,000. Kwa hiyo ukiweka 17,000 itakuja automatic 81,000 ili kwamba tupate vyombo safi vya kumtangaza Mungu.
Haishiki.
Ni aibu wakati ambapo kwamba tunafanya dawa, watu wanakuja, Wakristo wamejaa katika meza ya maswali, halafu sisi tunashindwa kufanya dawa kwa sababu ndogo tu ya vyombo. Kwa hiyo insha Allah tunawaomba na we are pleading very humbly kwamba mtusupport katika jambo hili ili kwamba tuzidi kumtangaza Allah. Sisi tuko tayari kumtangaza Allah maadamu nyinyi mtaweza vile vile kutusupport, lakini ikiwa kwamba kutakuwa na uzito katika support, basi unapata pia kazi ya Mungu inakuwa na uzito.
Bible.
Kwa hiyo insha Allah nazungumza na wapenzi wa dawa wale Allah anawataja minal mu'minina rijalun sadaqu, watu support katika jambo hili na Mwenyezi Mungu atawalipa khaira jaza fi dunya wal akhirah, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Masha Allah. Haya Pastor Gu.
Sheikh Abbas njoo. Alafu hii mashini sijui imekuwaje leo. Haya, leo nafikiri na matatizo sana ya vyombo. Sasa tutajikaza tu hivyo polepole. Halo, halo, halo. Haya, haya. Haya. Haya, haya. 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 Rafiki yangu umesema unaitwa nani?
Rafiki yangu.
Ha?
Rafiki yangu.
Unaitwa nani wewe?
Benoit.
Benua.
Yes.
Hii naye inakera sasa. Hai. Haiwezi kaongeleka hivyo. Kile machine. Angali. Hapana. Sasa unaonaje aliyetoa maandiko kwa vitabu vyake vinaonesha kama Uislamu ni njia ya Mungu, na wewe ambaye hujatoa ni nani yuko sahihi? Kwa sababu tunaongea kwa ushahidi wa maandiko, sio kwa kichwa. Kwa sababu kama maandiko yapo yanaonesha ukweli wa dini, lazima tufanyaje? Tufuate. Tuko pamoja? Tuko pamoja kabisa eh?
Halo, halo, haya. Mfano tu nikuulize swali. Ushaona ile sinema ya Yesu ile imechezwa? Tunajua si Yesu, sio? Mavazi alivaa alikuwa inaonyesha pale amevaa mavazi gani?
Hapana.
Inaonyesha mavazi amevaa
Walikuwa wamevaa
kanzu, sio? Na Waislamu wanavaa nini?
kanzu.
Kwa hiyo kama yeye alivaa kanzu na Waislamu wanavaa kanzu, wewe ukimpea dini utampea dini gani?
Muslim.
Muislamu. Tumeona mwalimu ameonyesha kama alikuwa sinagogi, si ni kweli? Na tukapata sinagogi ni msikiti wa nani?
Waislamu.
Ehe, kama yeye aliingia huko, ukimpa dini utasema dini gani?
Muslim.
Umeona? Wakati wa kusali Yesu alikuwa anaweka kichwa chini, si ni kweli?
Ni kweli.
Na Waislamu wanaweka kichwa chini, si ni kweli? Ukimpa dini utasema dini yake gani?
Islam.
Umeona eh? Waislamu wanafunga, si ni kweli? Yesu alifunga, si ni kweli? Dini yake itakuwa gani?
Muslim.
Umeona eh? Sasa wewe ukisema kwamba wewe si Muislamu, ukakaa katika dini ambayo kwamba uko nayo, unaweza ukasema ama ukajilinganisha na nini ambayo inaonyesha kwamba Yesu alikuwa kwa dini yako? Nini unaweza linganisha nayo?
Muslim.
Yeye tunajua Muislamu. Wewe dini gani? Mkristo, si ndio? Unaenda kanisa gani?
Catholic.
Wewe unaenda Catholic. Asante. Catholic inaitwa Roman nini?
Roman Catholic.
Bi maana imeanzia wapi?
Rome.
Rome. Na Yesu alikuwa wapi?
Italy.
Yesu alikuwa Italy. Yesu alikuwa huko Israeli, si ni kweli? Sasa kama Yesu alikuwa kule na dini inaanzia Roma, wewe unafikiri dini aliyokuwa na Yesu pale ilikuwa ni gani? Kwa sababu hii Roman Catholic inaanzia Roma, imekuja na mtu anaitwa Paulo. Sijui Paulo unamjua? Si unamjua eh? Ndio ameleta kitu kinaitwa Roman Catholic. Sawa eh? Ndio wakaanzisha hiyo dini. Wakafundisha kuna Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wakakufundisha kuomba. Uombe hivi: Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na sasa na milele milele, amina. Si ndivyo? Maria mama wa nani?
Wa Mungu.
Mungu ana mama. Ushaona pahali Roman Catholic wamekosea? Kwa sababu Yesu yeye anajua kama kuna Mungu na alikuwa anaabudu Mungu. Sawa? Lakini tunaambiwa Maria mama wa Mungu, bi maana hapo inafundisha kama Yesu ndiye Mungu, si ni kweli?
Ni ukweli.
Lakini ukija Yesu mwenyewe aliabudu Mungu mwingine, bi maana yeye si Mungu. Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwamba mchanganyiko ulioletwa hapo katikati ambaye yaliharibu maneno, ndio unaona ukabaki kule uko kwa dini, haujui kama uko kwa dini ama uko na dini ama hauna. Sijui tushaelewana.
Tuko pamoja.
Ukisoma hii Biblia yote inafundisha Uislamu. Yesu alitawadha, Waislamu wanatawadha. Yesu alisujudu, Waislamu wanasujudu. Yesu alifunga, Waislamu wanafunga. Yesu alifanya matendo yote ya Kiislamu, Waislamu wanafanya. Turudi kwako. Wewe unaenda kanisani, Yesu hakuenda kanisani. Ukifika kule unaimba, kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu. Unaona pale unaimba, Yesu hakuimba. Ukifika kule mmechanganyikana, wamama hapa, wa vijana hapa, sawa.
Ni ukweli.
Yesu mwenyewe alichagua wanafunzi 10 na ngapi? 10 na ngapi?
Na mbili.
Kulikuwa kuna mwanamke ndani?
Hapana.
Hakuwepo. Wakati mmoja anaenda kuabudu pale katika mlima, amechukua Petro na wana wawili wa Zebedayo ambaye ni Yohana na yule mwingine, sawa. Wameenda kuabudu na Yesu hakuchukua mama, maana katika ibada alikuwa hachanganyikani, lakini nyinyi mnachanganyikana kama vile getheri tu, na tunajua vile mnavaa pale kina mama kanisani, wengine wanavaa nguo za maajabu maajabu, ama ni uongo?
Ni ukweli.
So wanavaa nguo za maajabu maajabu, zingine unapata hata umekatwa ni sehemu ambayo kwamba hata haifai. Kweli si kweli?
Ni ukweli.
Sasa wewe hebu niambie kijana pale bado barobaro umekula, na Mungu anasema usifanye sanamu mfano wa kitu chochote, si ni kweli? Lakini Waroma wameletea dini na ndani pale wakavunja sheria ya Mungu, wakaweka sanamu ndani ya nyumba ya nini? Ya ibada, si ndio?
Mungu atafurahishwa kweli? Ndio maana unaenda mahali
Mungu afurahishi, si ni kweli? Kwa hiyo
inamaanisha
kwamba wewe mwisho kutana na Mungu
siku ya tayari anaanza
kuuliza kwa nini ulinikasirisha duniani.
uko,
Tuko pamoja rafiki yangu?
sijui unanielewa?
Swali yangu naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri?
Haya, sinaeleweka vizuri kabisa.
Kabisa.
Niye kesho kutana Mungu anakuuliza kwa nini ulinikasirisha? Nilisema sitaki masanamu, nyinyi mkaweka masanamu.
Kanisani
Ukivunja sheria mmoja
ya Mungu na ukadumu katika kuivunja, siku ya mwisho unaingia wapi?
ingia
Utaingia wapi?
wapi?
Wapi? Ukivunja sheria ya Mungu, kesho umekutana na Mungu, umedumu katika siku ya mwisho
Kuvunja sheria yake na kutupa wapi?
anakutupa jehanamu.
Sanamu.
Sasa nyinyi
Kuivunja sheria ya sanamu, siku ya mwisho Mungu ana
nataka kwenda huko.
utaki. Kama utaki njia ni ngapi? Ngapi?
Moja.
Kuwa Muislamu. Pale mnakunyonga kitu kidogo.
Lakini sio wote.
Ushawahi kunywa
Shawahi kunywa kidogo?
Yesu? Ushawahi kunywa?
Damu.
Damu ya Yesu ushawahi kunywa kidogo?
Hapana.
Mwili wake ushawahi kula?
Hapana.
Kwa hiyo si Mkatoliki.
Mimi ni Mkatoliki.
Sasa we Mkatoliki unakuwaje Mkatoliki wa
Mwili wa Yesu na damu yake inakuwaje?
Yesu? Hapo si unadanganya watu.
Unajua
Wakati tunapanga line
Waenda kula na kunywa mwili wa
Yesu na damu yake. Rafiki yangu, wewe usitaki kudanganya tu watu.
wale wanakulanga damu ya Yesu ni wale wamebatizwa.
wale umebatizwa. Maana hujabatizwa.
Bado.
Unaitwa nani?
Ubatizo unaitwa nani?
Joseph.
Jina Joseph ulitoa wapi? Wakati jina hiyo unapewa aliyebatizwa.
Sorry.
Jina Joseph wakati ukibatizwa ndio
Unaitwa wapi? Unaitwa Joseph. Kwa sababu kama hujabatizwa unaitwa jina ya nyumbani. Wewe umetoka wapi?
wapi?
Mwingi.
Mwingi. Jina ya Mwingi ulipewa na mama ni nani?
Neni. Neni.
Munene. Sasa Munene ndio batizwa ndio unapewa jina Joseph ama unapewa jina John ama Peter ama Philip.
Jina yako.
Utanielewa? Kwa hiyo inamaanisha ulibatizwa. Sawa? Kwa hiyo inamaanisha
Wewe lazima unakula mwili wa Yesu na damu
ya nani?
Ya Yesu.
Haya, tuseme wewe ukunywi, sawa? Wengine si wanakunywa damu
ya nani?
Ya Yesu.
ya Yesu. Hiyo damu imetengezwa kwa kitu gani? Hiyo damu ya Yesu imetengezwa kwa material gani? Imetengezwa kwa maji, kwa soda, kwa maziwa, kwa asali ama kwa kitu gani?
Hapo sijawahi jua.
Hujawahi jua. Na hiyo mwili imetengezwa kwa kitu gani? Wewe sio Mkatoliki. Wewe tu enjoy. Nimekupa test, naona wewe sio Mkatoliki, wewe labda una dini. Haya, wacha dini.
Acha nikupe
Kuwa Muislamu. Hiyo ndio dini.
mwingine, ukikua umeenda na maji. Na huwezi free.
Kwambia tu
Hii nakupa advice bure, free of charge.
patie rafiki kidogo.
Yake mwingine nisikie kidogo alalamika.
Narudi kwako, sijamalizana. Habari rafiki yangu.
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Agape.
Naona umeamua kuwa Muislamu.
Sababu naona pale labda huyu kama anakupotezea muda unataka kusilimu.
Umeamua
Uko tayari tukusilimishe?
Mi naamini wewe ndio utakuwa Mkristo.
Unaamini itakuwa Mkristo? Kwani
Wewe ni Paulo, unaitwa nani?
unaitwa na
Mimi naitwa Agape. Agape.
Unaitwa nani? Tie pale Matendo 26:27 nisomee kwanza. Utakuwa Mkristo.
6
26:27. Hebu fungua kitabu cha Matendo 26:27 unisomee.
20 Matendo
Kule mwisho mwisho.
Ngoja.
hebu leta nikufungulie, nipatie. Nipe. Halo, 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 halo.
Mimi niko na Biblia yangu, naweza soma kwa yangu.
Sawa, sina shida.
Give me that Bible.
Okay, bring that Bible. Aweka hii hapo. 26 27.
I wish ningerecord lakini I need to use it.
26 27. Kwa hiyo siku hizi unaona kama Waislamu wanaanza andika Biblia yao, mpaka ukionyesha Biblia unakataa, unataka waandike. Mbona unamtoa? Nilikuwa sijamalizana naye. Oh. Haya. Hii mashine imetulet down sana.
Leo maswali ilikuwa mengi.
Muhadhara ilikuwa ingekuwa nzuri, lakini imeharibika kwa sababu ya mitambo. Tutaona inshallah tutafanya harakati gani ili kurekebisha tatizo hilo, kwa sababu ni tatizo ambalo haya tatizo zito ambalo
Bado.
haya
So
Hebu
tusome
Acts, umesema Matendo ya Mitume 26:27.
26 27.
26:27, hebu soma.
Nasema, King Agrippa, do you believe the prophets?
Ndio. Ndio. Aha.
I know you do.
Ndio.
Agrippa interrupted. Do you think you can persuade me to be a Christian so quickly?
Aha. Haya, umesikia maneno hayo?
Sikia sana.
Huyu anaenda kwa mfalme Agripa, sawa? Akaanza anamwambia maneno, sawa?
Kuongea naye ni Paulo. Baada ya kumwambia Agripa, anamwambia wewe unafikiri unaweza kunishawishi mimi nikuwe Mkristo?
Pia mfalme Agripa
Bi maana aliyekuwa anafanya watu kuwa Wakristo ni nani?
Ni rahisi.
Paulo. Na wewe unasema utanifanya mimi kuwa nani?
Wewe ndio umesema utanifanya nikuwe Muislamu kwanza.
Mimi nimesema
Wewe umeanza ukasema, ngoja, umesema nimeketi hapa, ukaniambia karibu uje uwe Muislamu. Nikakwambia mimi naamini wewe vile wewe unaamini mimi nitaslimu leo, mimi naamini pia mimi nina habari ya kukupa. Wewe si unaniletea habari ya Allah. Na mimi niko na yangu ya Yesu.
kabisa uko nako ya Yesu.
Kuna Injili eh.
Okay, sawa.
That is how I answered.
tuache hii maneno mengi.
Achana nayo.
Hebu leta hiyo ya Yesu tuisikie.
Aha. According to me,
Ndio.
there was a son that was born.
Unaweza ongea lugha tunaelewa. There was a what?
Oh, kulingana na mimi
Ndio.
hapo
Kulingana na wewe
ama tuzime tu alafu tuongee.
hata sawa tu, kwa sababu inatusumbua.
Ndio. Sinasikika, kila mtu anasikia.
Tuongee na sauti.
We can just talk.
Haya.
Zima tuongee na sauti.
Zima tu tuongee. Iko sawa? We can just naweza nini? Tutasikika? Sini hapo sawa.
Sababu inafanya kelele.
Si kelele nyingi.
Hebu sema.
Sasa Injili ya Yesu ni hii.
Aha.
Kuna mtoto ambaye
Ndio.
alizaliwa Bethlehem.
Aha.
Huyu mtoto alizaliwa.
Kujeni tu karibu, inatusumbua ndio mpate kusikia.
Watakuja tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani? Ona, Musa, achana tu nayo. Acha tu nayo, wacha tu kabisa. Wacha tuende hivyo tu kama dawa mtaani hivyo. Izime tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tumekuwa kwanza na changamoto ya vyombo. Kwa hiyo wale ambao kwamba wanatufuatilia mnatazama, mtatuia radhi kidogo. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu anaitwa nani?
Naitwa Agape.
Agape.
Agape, Pastor Agape.
Agape pastor, yeye ni pastor, ameamua kuja pale, lakini sasa vyombo vimekataa maneno.
Naam.
Sasa kwa sababu vyombo vimekataa maneno, tunaenda hivyo local, sauti tu, na wale ambao kwamba wanataka kusikiliza mkae, songeni tu karibu, songeni karibu karibu hapo, ulete viti karibu.
Naam.
Ili kwamba tunaongea hivyo kwamba tufuatilie. Agape nikamwambia kwamba atakuwa Muislamu. Agape akasema no, kwamba yeye anaamini kwamba mimi ndio nitakuwa Mkristo. Sasa nafikiri mazungumzo yanaanzia hapa, kwa sababu vyombo vimekataa, lakini mdomo, zamani manabii walikuwa wanatumia mdomo.
Naam. Yes.
Sasa Agape, ningependa kukuambia kwa nini unafikiri utanifanya mimi nikuwe Mkristo? Hebu nipe sababu zako ambazo kwamba zitakufanya mpaka uamini kwamba mimi nitakuwa Mkristo, kwa sababu naona aliyekuwa anafanya watu wa Kristo ni Paulo, sawa eh? Na mimi kukwambia kwamba natarajia utakuwa Muislamu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an kwamba watu wote wawe Waislamu. Ukisoma Qur'ani 2:138 Mungu ametoa sheria na amri kwamba kuweni Waislamu. Je, wewe una ushahidi gani ambao kwamba unaweza kutuambia kutuconvince kwamba sisi tuwe Wakristo?
Biblia kwanza inatuambia
Ndio.
kwa kutajwa kwa jina la Yesu kila kinywa kitakiri na magoti yote yatapigwa kwa kutamkwa kwa jina hilo.
Naam. Toa sauti wasikie. Ndio. Sawa.
Ni sawa?
Ndio, ndio.
So kulingana na mimi
Ndio.
hata wale ambao watakuwa hai wakati wa kiama ambao kiama ikija, kila mtu ambaye atakuwa duniani itabidi ni either ukuwe Mkristo ama jehanamu.
Naam. Ndio. Aha. Ha. Aha. Okay, maneno hayo ni mazuri lakini umetoa wapi? Kwa sababu ukisema kwamba wakati wa mwisho itabidi kwamba mtu awe Mkristo ama aende jehanamu.
Nimekwambia Biblia inasema at the mention of the name of Jesus every knee shall bow and every mouth shall confess.
Maneno hayo umetoa wapi? Ndio. Aha. Aha. Hebu unaweza nitolee hilo andiko hapo tafadhali?
Acha nikutolee. Acha nikutolee.
Kwa sababu tunataka pahali
This is the only version you have.
is that
Open Bible ziko wapi?
Sina Open Bible lakini niko na every version na nimetoa.
Okay. So how do you unaweza kuona nitolee hizi scripture at the mention of the name of Jesus every knee shall bow.
mnaweza songa karibu usiposikia, hata tuzunguke hivi sawa eh? Naweza songa karibu.
You can search it. You can search it.
Unataka andiko gani nikutolee?
Kuna data mingi. Oh, na mimi ndo niko na data.
Nini yako ni kwa
Line yangu ya Airtel iko hii side.
Ngapi unataka?
Kidogo tu.
Naam. Nafikiri japo kidogo tuna matatizo ya vyombo, lakini tumeamua tuingie sasa dawa mtaani, manake pia hatuwezi sema kwamba vyombo vinasumbua na sisi pia tukuwe tumezubaa. Na kitu ningependa kukueleza ni kwamba vyombo vyetu hivi tumekaa navyo more than 6 years. Isipokuwa hizi speaker mbili ambazo kwamba mnaziona hizi speaker zina kama miaka miwili, lakini amplifier more than 6 years, receiver more than 6 years.
I need lazima niko na data. Utatoa hii line, sasa itakuwa na nini?
Kwa hiyo inapokuwa inatusumbua nafikiri mtapata kutuelewa inshallah.
Ile iko na data.
Haya, twende.
Ukiwa na data uta search. Ukiwa na wacha tu nijipange. Unaweza nipa dakika moja hivi. I just need to niweke net.
Ninakupa hata dakika 10.
Unaweza endelea.
Alafu nani mwingine alikuwa Mkristo tunaongea naye?
Kuna mwingine anaweza ingia.
Ulikuwa unataka andiko gani ningekusaidia?
As, it's in commit man, it's in at the mention of the name of Jesus, every knee shall bow, every mouth shall confess that Jesus is Lord to the glory of the Father.
Philippians.
You have it.
Okay. Haya, ilete basi.
Lakini acha nininiwe tu kidogo.
Haya basi, itafute hilo andiko. Iko wakati ambapo kwamba Waislamu tunakuwa tunamsubiri huyu anasema kwamba ni pasta, lakini sasa anaenda kutafuta andiko, anaenda kuweka bando la Google ili ajue ile andiko. Tunamsubiri, anaitwa Pastor Google. Kwa hiyo tunasubiri Pastor Google arudi akisha Google.
Sijasema hata na Google.
Pamoja na hayo ndugu zangu, nafikiri hapa tuna matatizo na Waislamu hatutaki kudanganyana.
Mbona unaniwekea maneno kwa mdomo? Eh? Haya, umedunga? Dunga hapo.
Tulikuwa tunafanya muhadhara, mnavyoona maswali yalikuwa mengi pale kwa kitu, watu walikuwa wengi, lakini tukapata matatizo ya vyombo.
Oh, unatoa hivi.
Tunaomba wale ambao kwamba wanatufuatilia katika chaneli yetu, wapenzi wa Abass Online TV, tunataka kuendelea kufanya dawa hii. Juzi tukio la Kiislamu imetusumbua sana na tunaona leo imezidi. Siku ile ilikuwa inasumbua kidogo kidogo, lakini leo imezidi kama inakataa kazi. Lakini pia miaka 6 ni mengi, hata ukiangalia mashine yenyewe kidogo nafikiri mwalimu, hebu leta hii mashini kidogo hapa.
nikusaidie.
Ukiangalia hiyo mashine wallahi iko katika condition ambayo kwamba ni mbaya kabisa. Hebu kidogo, hebu nishikie hivi. Hii ndiyo mashine ambayo kwamba tunatumia. Ukiangalia hata ina baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinakosekana, buttons fulani fulani ni tundu tu peke yake. Ukiangalia kama hapa hizi buttons zingine zinakosekana na nini, huku imevunjika. Ukiangalia on the side hapa, ukiangalia kule upande wa pili imeng'oka kabisa, na huku pia imeng'oka kabisa.
Ni kitu ambayo kwamba tumetumia kwa more than 6 years na sasa tunahitaji ingine mpya.
Hiyo version na kwanza una Open Bible kwa hii.
Hii mwenyewe amepata thawabu ya kutosha. Kwa hiyo tunakuomba wewe ambaye kwamba unatufuatilia pia upate thawabu hiyo. Na pia tunaangalia, ukiangalia kama vile speaker sasa. Speaker, hebu angalia ile kitu ambayo kwamba tunatumia, kitu imevunjika kabisa hapo, na hapa naye pia vile vile ukiangalia imevunjika. Hii ni ya kushikilia tu kwa muda, lakini si muda mrefu. Hii ni siku chache tu, tutakuwa pia vile vile inaweza hata wachana any time, kwa sababu ilipiga chini ikiwa bado mpya na miaka miwili, lakini ilipiga chini, bi maana kwamba insha Allah tunahitaji pia nyingine mpya. Kwa hiyo wale ambao kwamba mnatufuatilia, mihadhara tunapenda, lakini sasa kwa hali kama hii inakuwa ni nzito, inabidi kwamba mtuandae ili kwamba tufanye kazi hii ya Allah. Msipotuandaa na vile vile pia mambo yanakuwa mazito. Tuangalie tu mfano, juzi hapa nchini Kenya kulikuwa kuna mchezo inaitwa CHAN, na nafikiri wakati huo alitokea mtu anaitwa Rais William Samoei Ruto, akaahidi wachezaji kila mmoja kitita cha pesa. Walicheza na bidii. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameandaliwa kimazingira na kiakili. Na sisi pia lazima pia vile vile ili tufanye kazi hii tunahitaji kuandaliwa. Hali kama hii ni hali nzito ndugu zangu. Kwa hiyo mimi naongea na wale wapenzi wa dawa. Unajua kuna vidume pale, kuna yule ambaye kwamba atapata meseji hii. Wewe ambaye utapata meseji hii ndugu yangu, kama una sadaka yako unataka kutolea mzazi, unataka kutolea we mwenyewe binafsi, unataka wakati ambapo tunafanya dawa upate thawabu zako watu wakisilimu, basi tuma mchango wako katika namba ambayo kwamba nitaweka hapo juu +254 724871565 ili tupate mtambo mpya.
Taifanya kweli.
Tunahitaji mtambo mpya kabisa na spika mmoja. Kiwango cha pesa kwa hiyo mashini ni 38,000 channel 12, na vile vile kwa spika ni 24,000.
Kuna
Hiyo ni shilingi 64,000, 64,000 tutakuwa tumepata hiyo.
kimekataa kabisa.
Na vile vile tunahitaji receiver nzuri 17,000. Kwa hiyo ukiweka 17,000 itakuja automatic 81,000 ili kwamba tupate vyombo safi vya kumtangaza Mungu.
Haishiki.
Ni aibu wakati ambapo kwamba tunafanya dawa, watu wanakuja, Wakristo wamejaa katika meza ya maswali, halafu sisi tunashindwa kufanya dawa kwa sababu ndogo tu ya vyombo. Kwa hiyo insha Allah tunawaomba na we are pleading very humbly kwamba mtusupport katika jambo hili ili kwamba tuzidi kumtangaza Allah. Sisi tuko tayari kumtangaza Allah maadamu nyinyi mtaweza vile vile kutusupport, lakini ikiwa kwamba kutakuwa na uzito katika support, basi unapata pia kazi ya Mungu inakuwa na uzito.
Bible.
Kwa hiyo insha Allah nazungumza na wapenzi wa dawa wale Allah anawataja minal mu'minina rijalun sadaqu, watu support katika jambo hili na Mwenyezi Mungu atawalipa khaira jaza fi dunya wal akhirah, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Masha Allah. Haya, Pastor Google, njoo hapa sasa. Rafiki yangu unatoka Burundi, na mimi Burundi nishafika mpaka karibu Rwanda, lakini Burundi sikuingia.
Eh. Ah.
Burundi kuna Waislamu wengi, kwa nini usikuwa Muislamu?
Kwa nini sikuwe Mwislamu?
Ndio.
Roho yangu nitauliza roho yangu kama roho akaniongoza kwa njia ya dini ya Kiislamu haina shida,
Kwa hiyo wewe unataka uulize roho yako ili kuwa Muislamu.
au niombe Mungu akapenda taingia dini.
Ndio. Asante. Yesu alipokuja alikuwa anauliza roho ama alikuwa anafundisha watu mafundisho ya Mungu?
Yesu anafundisha watu kwa njia ya Mungu.
Kwa njia ya Mungu. Bimaana ukipata mafundisho ya Yesu lazima utii, ni kweli?
Ndio.
Kwa sababu alisema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Ndio.
Bimaana yale mafundisho ambayo kwamba alikuwa anafundisha lazima sisi tufuate, si ni kweli? Katika mafundisho tunaona alikuwa anaingia kwa msikiti, si ni kweli?
Ndio.
Bimaana wewe ujifundisha bila kufuata roho yako, ukitumia akili yako, sawa, utagundua Yesu aliingia msikitini, na wewe kama unafuata mafundisho yao utaenda wapi?
Mimi
Ndio
rudi kidogo.
nasema tukifuata mafundisho. Unajua, unapofuata roho, leo kuna makanisa mengi, kuna dini mingi. Sababu ya dini hizi kuwa mingi na makanisa kuwa mengi ni watu kufuata roho zao na akili zao.
Yes.
Ndio maana Mungu akaleta vitabu ili kwamba sisi tujifundishe kupitia vitabu vya nani?
Cha Mungu.
Vya Mungu. Leo tukijifundisha kupitia vitabu vya Mungu, wote utapata tunafuata mafundisho ngapi?
Moja.
Moja. Tutajipata sote tuko katika dini ngapi?
Moja.
Moja. Asante sana. Sasa tukienda katika mafundisho hayo tunapata mafundisho na tufundisha kwamba Yesu alikuwa anaingia msikitini, si ni kweli?
Sijui kama ile dini ameingia ni msikitini.
Huna habari?
Sina habari.
Na sasa ile tukisoma, tulisoma tukaona aliingia sinagogi.
Ameingia sinagogi lakini sijui kama ni msikitini.
Ilipofasiriwa, asante. Okay, ujui.
Hajui.
Wacha tukuonesha. Hebu nisaidie hii Bible, hiyo Bible, nisaidie kitabu. Hiyo chini hapo. Kumbe hujui kama sinagogi ni msikiti. Ulikuwa unafikiria ni nini?
Niko nasikia ni kama hizi kanisa
Oh, kama kanisa. Biblia walioandika waliongozwa na roho wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. Wanaweza danganya? Hawezi danganya.
Hawezi danganya.
Hapa inasema sinagogi ni nini?
Msikitini,
Msikiti. Bi maana Yesu aliingia wapi?
Inaonekana kama ameingia msikiti.
Msikiti. Na mimi ninaingia wapi?
Msikiti.
Dini yangu ni gani?
Msikitini.
Msikiti. Msikiti ni jengo.
Ni jengo.
Sawa. Wanaoingia pale wana dini. Dini yao ni gani?
Bana wamo wanaingia dini.
Wanaoingia msikitini dini yao utawaita watu gani?
Waislamu.
Waislamu. Wewe unaenda kanisani, si ndio? Dini yako gani?
Pentecost.
Mkristo, si ndio?
Kristo.
Bi maana Muislamu anaenda msikitini, kweli? Mkristo kanisani, kweli? Yesu alienda msikitini, kweli? Dini yake atakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Nini nakufanya usikuwe Muislamu, rafiki yangu?
Yesu hakwenda msikitini bana, usidanganywe.
Sasa
Wakati Yesu akiwa hapa kwa hii dunia, Islamu iko imeanza.
sasa mimi
Kwani Islamu imeanza lini?
Sasa unakaa kule unafanya mambo yako masama.
Wewe unakaja uja.
Hebu njoo hapa basi utetee.
Nionyeshe kule Yesu alienda msikitini.
Haya basi.
Jamaa. Kwani Islam imeanza 60 years after the gospel unasema?
Huko na andiko Uislamu imeanza 6 years after the gospel.
No, that is history. No, that is history.
History sasa sisi we are not following history, we are following the scriptures.
No, nionyeshe hapo basi kwa hiyo Biblia.
Ngoja kidogo. Wewe na wewe utatuonesha Uislamu imeanza 600 years.
Oh, kulingana na sijasema 600 years.
Inasema akaenda wapi?
Nazareth.
Hapo alipo inaanzia hapa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, sawa? Akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika nini?
Synagogue.
Sinagogi, masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika nini?
Sinagogi yake.
Kama ilivyokuwa desturi. Sinagogi ni nini?
Synagogue was synagogue ni neutral place. Unaona kama hapa sasa inaweza itwa synagogue.
Ehe. Hapa ni sinagogi.
Synagogue ilikuwa, basi umeniuliza nijibu tu.
Ndio na ndio hivyo.
Hata nijibu kulingana na mimi, sawa?
Aha.
Synagogue is a neutral place where everyone of every faith walikuwa wanapatana.
Aha. Aha. Aha.
Alafu wanashare. Unaona venye sisi tumepatana Mkristo na Muislamu.
Ndio.
Alafu tunashare, tunaangalia njia gani ni ya ukweli.
Ndio.
Hapo ndio Yesu alienda.
Aha.
Wakati Yesu alikuwa kwa hii dunia, kulikuwa na synagogue na kulikuwa na temple.
Mhm. Aha.
Temple ilikuwa pale ambao Wayahudi walikuwa wanaenda kuabudu, na synagogue ilikuwa ya wote wengine ambao hata wale ambao hawakuwa na dini.
Aha. Aha. Mhm.
So walikuwa wanapenda kwenda kule kwa sababu pale kulikuwa na freedom ya kusoma na kujibizana, kueleweshana.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
So it wasn't kama unataka kuniambia Kiswahili haijui sinagogi na msikiti.
Mm. Inajua sasa hiyo maelezo unasema.
Sasa wewe unataka kunionyesha sinagogi na useme alienda msikitini.
Ndio hiyo sasa. Sasa hii maelezo yote umetoa ni mazuri, lakini umetoa wapi ushahidi? Kwa sababu umeongea kama dakika moja.
Synagogue tunaweza tuseme tu ukweli.
Aha.
Kiswahili hii Biblia unasoma imeandikwa na Kiswahili.
Ndio. Mhm.
Na kwa Kiswahili tuko na neno la msikiti na tuna neno la synagogue.
Aha.
So kama ingekuwa ni msikiti pale ingeandikwa ni Bible ni yako na ijaandikwa msikiti, na unataka kuniambia sinagogi ni msikiti?
Asante. Ndio. Mhm. Asante. Kwani imeandikwa nini hapa? Si ndio?
Sinagogi.
Na sinagogi ni nini?
Sasa mbona unasema ni msikiti?
Sio mimi nasema, wewe umesema. Ngoja kidogo.
Wewe umeniita, ngoja ngoja.
Subiri, sio mimi nasema. Mimi sijasema.
Wewe nimeitwa hapa kwa sababu nimeambia ndugu yangu hapa Usiambiwe Yesu alienda msikitini. So ulikuja kunionyesha kwa maandiko ya Kikristo pale Yesu alienda msikitini.
Kwamba
Na unanionyesha sinagogi.
aha.
Hii misikiti yenu mnayaita sinagogi.
Ngoja sasa, sikiliza pointi yangu. Nikakuuliza sinagogi ni nini, ukasema ni mahali watu wanafanyaje?
Naam, kupatana of all faith.
Lakini ngoja, maelezo hayo umeyatoa wapi?
Synagogue.
Maelezo hayo kwamba sinagogi ni mahali watu walipokusanyikana ndio inaitwa sinagogi, umetoa wapi?
Hiyo sasa si ndo nakwambia ni mafunzo. Unajua just because kuna Biblia haimaanishi pia hakuna historia.
Aha.
Hiyo Nazareth unanisomea ni nchi ambayo imekuwa,
Kwa hiyo kwa ufupi twende hivi. Kwa ufupi sinagogi si msikiti.
si msikiti.
Asante.
Hiyo nimekataa.
Hebu nisomee hapa. Ni nini? Soma mwenyewe.
Wanasema msikiti wanasema ni sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Now, sasa mimi nitakuuliza hivi.
Aha.
What about temple?
Wachana tuache tempo.
Si mimi nakuuliza.
Usiruke kwanza kwa tempo.
Unajua kwa nini?
Kwa tempo bado ngoja.
Angalia, unajua kwa nini nimesema nije hapa na nikuje?
Usiruke, usiruke, usiruke.
Siruki hata. Unajua kitu cha kwanza, acha nikuambie.
Ukiwepo pale, ngoja kidogo. Ukiwepo pale umekanusha kwamba sinagogi si msikiti.
Yes, hata sasa hapa nikija hapa nakanusha.
Ukaja hapa, subiri, subiri, subiri kidogo. Ukaja hapa dakika moja ukaeleza maneno kwa kichwa.
Naam.
Mimi nakusikiliza, ukarudia ukaeleza kwa kichwa, kwa sababu mimi najua kwamba Biblia yako waliofasiri wameongozwa na Roho Mtakatifu, hawawezi kudanganya.
But hii sio Biblia yangu.
Si ushaona? Subiri.
Alafu acha nikuambie, unaona hii?
Kwa hiyo umeikataa, imekosea.
Let me show you. Let me show you. Acha nikuelezee. Unaona huyu aliandika hii.
Aha.
This Biblia iliandikwa na wale ambao walielekezwa na Roho Mtakatifu kuandika vitabu.
Aha. Aha.
Sawa.
Kwa hiyo
Hii ni tafakari ya mtu kibinafsi.
Aha.
Ndio maana inaitwa, sikiza, kulingana na mimi alikosea.
Alikosea. Alifanyaje? Asante. Watazamaji, nafikiri mmesikia pasta anasema aliyeandika Biblia amekosea.
Yeah. Aliandika maelezo. Hiyo angalia, unataka ona, tusichanganye maneno.
Ngoja, subiri, tunaenda polepole.
Haujanisomea sura ama
Ngoja, subiri, ngoja. Unayotaka kuambia watu ni hivi, subiri.
mimi haujanisomea sura.
Unayotaka kuambia watu ni hivi, aliyeandika Biblia ni mwingine, aliyeandika maelezo na tafsiri ya maneno magumu ni mwingine.
Yes,
Unaweza toa ushahidi?
because hey, you see, naweza toa ushahidi kwa sababu unaona nikija, angalia, si leo nimekuja hapa, nitajua siku mnapatana hapa mara ngapi kwa wiki, na nitakuja nikileta Biblia ingine utapata hivi maelezo si kama yenye kwa hapa, waelewa?
Unaweza toa ushahidi? Tuambie aliandika hivi. Asante. Aha.
Si zote Biblia kwanza zina haya maelezo.
Kwa hiyo aliyefasiri kwamba sinagogi ni msikiti alikosea.
Mimi nimekwambia hivi, wa Wayahudi, acha nikuelezee, alikosa kwa sababu si Biblia hii ni maelezo ya mtu kibinafsi.
Alikosea, hakukosea? Alikosea, hakukosea? Kwa hiyo Biblia iko na makosa. Kwani ni nini? Kwani Biblia ni wapi na wapi?
Biblia iko na vitabu 66.
Asante. Asante. Kwa hiyo asante, asante, asante.
Nionyeshe hii ni kitabu gani tunasoma?
Kwa hiyo Biblia iko na maneno ya mtu binafsi.
No, hii tumeitoa.
Nisikilize.
Wacha kuuliza hiyo. Mimi nakuuliza hivi.
Biblia, subiri kwanza. Subiri kwanza. Biblia iko na maneno ya mtu binafsi.
Kama mimi kama Pastor Agape, sikiza, sinijibu ama unipi nafasi nijibu?
Iko na maneno ya mtu binafsi. Nakupa.
Wewe unataka nijibu venye unataka.
Nataka kujua iko na maneno ya mtu binafsi.
Si unipe nafasi basi. Ni hivi, ona mimi nikisoma hii Biblia. Kwa Kikristo tunaamini kuna kitu inaitwa revelation. Umeongelea kitu moja ukasema Wakristo makanisa ni nyingi, na ndio maana watu waelewi kwa nini Wakristo makanisa ni nyingi. Kwa sababu ya hii, kwa Kikristo kuna uhuru wa kuabudu. Now, huyu jamaa amesema hii ni maelezo ya maneno. Kwa hivyo ni kueleza kulingana na vile yeye anaelewa.
Asante.
Sawa. This is not a verse or a chapter in the Bible.
Kwa hiyo unaikataa.
Mimi kwa hii maelezo sikubaliani naye.
Unaikataa. Kwa hiyo kuna maneno ndani ya Biblia unakataa.
Si ndani ya Biblia, ndani ya Biblia yako.
Asante. Kwa hiyo Biblia imekuwa ya Waislamu sasa si yako.
Hii yako hii. Sina ndani ya hii nimepata nayo.
Kwa hiyo umekataa Biblia.
So huwezi niambia
Kwa hiyo sasa imekuwa yangu si yako.
Si ni yako, kwani yangu?
Okay, kwa hiyo si yako sasa.
Kwani hiyo ni yangu hii?
Kwa hiyo Mkristo atumii Biblia. Kwa hiyo Mkristo atumii Biblia.
Mimi nimekuja hapa na nikasema nakuja na Biblia yangu.
Haya, asante. Tufanye hivi.
Kwa sababu gani?
Kwa fasiri hii ambaye kwamba subiri, kwa fasiri subiri.
Alafu pia tunataka tumalize
Tu round up hivi kwamba kwa fasiri mbovu ambaye kwamba tunapata kwa hii Biblia kuna mtu ameweka maelezo ya kukosea hapa ndani kulingana na pasta.
siko
Akaeleza kwamba sinagogi ni msikiti na pasta anasema amekosea, hakubaliani na yeye.
Na mimi naweza dhibitisha.
Sasa nataka hivi, nataka uniletee fasiri sahihi ya sinagogi unayekubaliana nayo kwa maandishi. Nataka mfasiri aliyefasiri vizuri kwa maandishi, sitaki kwa kichwa, kwa sababu Biblia inasema maneno ya kichwa kataa. Sitaki akili yako, sitaki maelezo yako, nataka maneno, ima ni maelezo, ima ni maandishi, pahali sahihi inayofundisha kwamba sinagogi ni nini kwa fasiri sahihi.
Hiyo ni hiyo.
Unaweza tuambia?
Mimi nasema hivi.
Sitaki useme, nataka kwa ushahidi.
Kwa ushahidi.
Mimi nimetoa ushahidi, umekataa ndani ya Biblia ukasema imekosea.
Sasa nimekuwa mimi nimekuwa
Sasa nataka wewe utoe ushahidi sahihi ambayo kila mtu atakubaliana nao. Iko wapi?
Sasa cha kwanza ningependa kuambia wale ambao wananiangalia, kitu ya kwanza, mimi hapa nilikuwa mpita njia, sijakuja kama nimebeba nini zangu za Kikristo, Biblia yangu sijakuja nayo.
Ndio.
Translations za Biblia ni nyingi, zinakuwaga nyingi sana, na yes, I can actually say as Christian, a Christian who's well taught, utaambiwa one major version that we usually read is King James Version. So, other translations might differ in meaning because according to the translator. Biblia ina uhuru wa kutranslate. That is why yule ambaye ametranslate ataandika jina yake pale na aiandike aseme mimi nimetranslate hii, na atatranslate kulingana na wisdom ama revelation ambayo yako nayo. So kwa leo naulizwa kuwa nitoe ushahidi kuhusu translation sahihi.
Translation sahihi ya sinagogi.
The only way I can prove this is to bring a King James Version and open, na I will not even go to sitaenda kwa ile ambayo mtu ametafakari. Mimi nitasema hivi. Ya kwanza, Wayahudi walikuwa wana worship kwa temple ambayo mpaka sasa hii Israel ile ukuta imebaki, it was a temple. Na ukiwauliza watakwambia si synagogue. Everybody knows this. That is a temple ambayo ilijengwa ya kwanza.
Ngoja, tempo, subiri kidogo.
No, nipe nafasi.
Subiri.
Umeongea ukaongea.
Tempo, subiri.
We, kama wewe unataka kuongea mimi sasa,
Subiri kidogo. Tempo ni maneno mengine rafiki yangu.
kama wewe ukijisikia unaruka ndani na mimi nikiongea, hapana.
Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri.
Mimi sasa mimi wewe ukiongea mimi nanyamaza, lakini sasa mimi
You are misleading people for this. Wayahudi, ngoja, because you are misleading.
now
Wayahudi waliabudu pahali mbili, kwa hekalu na sinagogi. Na andiko lipo, sisemi kwa kichwa.
sasa mimi nakwambia
Ngoja andiko. Unajua tusiongee, unajua don't mislead people because you want to refute synagogue.
mimi hii unajua sasa kwanza I am not yule ambaye ananiangalia sahii, kama una hekima yako hapa hivi, endo uangalie Wayahudi wali worship wapi.
Wakati sinagogi ni msikiti, una maandiko. Okay, ngoja niwasomee.
Temple ya Jews imebomolewa mara ngapi?
18:19 Yohana, subiri, 18:19 Yohana inasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Mara mbili. Sasa unajua this is your Bible.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, majengo mawili. Hiyo hekalu ni msikiti ambaye Waislamu leo na Waisraeli, Waarabu na Waisraeli, Wapalestina na Waisraeli wanapigania, na wanaoabudu ndani ya msikiti huo ni Waislamu, Waisraeli wakiwa nje. Ndio sababu unaona kuna vita Middle East kwa sababu ya msikiti huo. Hiyo ni msikiti, hiyo sio unaita temple unavyotaka.
Now
Kwa hiyo alikuwa na sehemu mbili, kuna hiyo hekalu ambayo ni na ni moja duniani, ni msikiti, na ya pili sinagogi ni msikiti.
that is a
Rafiki yangu, wewe kama unakataa kwa sababu unataka kuficha sinagogi chini ya hekalu, tuambie sinagogi ni nini?
si mimi sijakataa kwa sababu ya kuficha, lakini kitu moja hapa hivi ni hapa kwanza hakuna uhuru na hapana, kwa sababu hivi ni hivi, angalia mimi wewe ukiongea utaki mimi niongee, lakini wewe mimi sitaki.
Iko, lakini usi don't lie. Haya, ongea ongea. Ongea ongea.
Wewe wale ambao mnatazama, Yesu ni Bwana na nimesema ukweli na nimekuambia wewe, hii sura unaiona leo, usiposikia kenye nakwambia na wale mnaniangalia. Yesu ndo ukweli na anarudi. Yule ambaye hajamkubali, haina shida, si mdomo wako ndo umesema, huo huo mdomo utakuwa nini yako pale mbele. Unanielewa wewe? So anyone who's watching me, this is my parting shot.
Haya, rafiki yangu, tunaenda kusali
Jesus is Lord, and if you will not accept Jesus, you will not go to heaven. Hell is waiting for you. It is time you research for yourself and find out for yourself. Amen. Nashukuru.
sasa.
Kwanza waambie watu siku gani utaleta fasiri sahihi ya sinagogi.
Mimi nimeshtuka.
Usitoroke hiyo, ama atoroke.
Kwanza
Ashatuambia siku gani utaleta fasiri sahihi ya sinagogi.
mi hata
Maana tuko hapa hata kesho.
Kesho mko hapa
Tuko hapa. Utoa ahadi ya ukweli.
saa ngapi?
Na ukuje na translation sinagogi ni nini? Kwa sababu hii ni mbaya, imesema ni msikiti.
No problem.
Kuja na mzuri tufundishe ni nini.
Haina shida. Haina shida. Hiyo nitakuja nayo.
Kwa hiyo unaitwa nani?
Naitwa Pastor Agape.
Anaitwa Pastor Agape, mimi naitwa Ustadh Abbas.
Naam.
Na wale ambao kwamba wanatufuatilia mzidi kutufuatilia. Hii ni kawaida, unajua changamoto kama hizi na mkwaruzano kidogo kati ya shekhe na pasta hufanyika, lakini si kwamba tunachukiana, hapana.
Hapana.
Ni ile tu mkwaruzano wa maandiko, lakini tunakaa chini pamoja, tunakula pamoja, tunaongea na pia vile vile tunafanya mambo mengi pamoja, biashara pamoja. Kwa hiyo zidini kutufuatilia na tukae Agape, tukae chini tuangalie kwamba hii sinagogi ni nini mpaka tujue mwisho.
Amen.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru Sheikh.